Unapokuwa na wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu, basi utaona tu baadhi ya vilabu vikubwa vikiendelea kuwafuatilia wachezaji hao, na ndicho ambacho kinaendelea kutokea ndani ya klabu ya Simba. Wale wachezaji muhimu ambao wapo ndani ya klabu hiyo tayari wameanza kutazama na vilabu kutoka nje ya bara la Afrika kwa ajili ya kuweza kuwasajili. Sasa naweza nikasema kwamba tayari ofa nzito imetolewa. Ni mchezaji gani ambaye amepata ofa kutoka huko nchini Qatar? Utakwenda kufahamu hapa. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya huko nchini Qatar, Al Sailiya Sports Club, imetaarifiwa kuwa imetuma barua ya maombi ya kutaka saini ya winga kutoka nchini Senegal, Pape Ousmane Sakho, ambaye tunafahamu ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya klabu ya Simba. Wakati Simba ikiwa inajiandaa na michuano ya kimataifa wiki ijayo, tayari kwa upande wa klabu hiyo ya Al Sailiya walikuwa wanamtazama Pape Ousmane Sakho tangu msimu uliopita, lakini kitu kikubwa ambacho kimetazamwa ni kutokana na ofa ambayo wameitoa klabu hiyo. Fahamu kwamba huko nchini Qatar mpaka sasa hivi bado masuala ya usajili yanaruhusiwa, hivyo tayari wanatazama kuboresha kikosi chao kutokana na aina ya wachezaji ambao waliopo. Klabu hiyo ya Al Sailiya ambayo msimu uliopita ilishika nafasi ya 11, lakini ni moja ya timu ambayo ina mafanikio makubwa ndani ya nchini Qatar, hasa pia ukitazama ni mabingwa wa mwaka 2020 2021, wakiwa washindi wa pili pia kwenye Qatar Stars Cup kwa miaka miwili mfululizo, lakini pia wakiwa ni mabingwa wa FA ya nchini Qatar mwaka 2021. Ni moja ya timu ambayo ipo kwenye ubora na ina historia nzuri ndani ya Qatar. Sasa baada ya taarifa hiyo kwamba klabu hiyo ya Al Sailiya ya kutoka nchini Qatar huko kwamba wametuma ofa ndani ya klabu ya Simba, walitafutwa moja kwa moja viongozi wa klabu hiyo waweze kuthibitisha kwamba je, ni kweli Pape Sakho amepata ofa kutoka nchini Qatar, na je, vipi uwezekano wa kuondoka? Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, ameweza kuliweka wazi hilo kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa upande wa Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, yeye tu ameweza kujibu kwamba kwa hapa Tanzania timu ambayo ina wachezaji wakubwa ni klabu ya Simba, timu ambayo ina wachezaji vijana ambao wanaweza kwenda kusajiliwa popote. Ameweza kuweka wazi kwamba ni kweli ofa hiyo imetolewa na klabu hiyo kutoka huko nchini Qatar, na fedha za Kitanzania ambazo wameziweka ni shilingi milioni 600 kwa ajili ya usajili wa mchezaji huyo mmoja pekee, jambo ambalo kwa upande wa klabu hiyo ya Simba wameeleza kwamba wao kama uongozi wanaendelea kutazama ni kitu gani haswa ambacho wanaweza kukifanya juu ya hatima ya Pape Sakho. Kitu ambacho amezungumza Ahmed Ali, amesema kwamba kila biashara ni maelewano, endapo upande wa uongozi ukaridhia na mchezaji akaridhia, litakuwa ni swala tu la kufanya biashara na klabu hiyo. Lakini ameweza kuongeza na kusema kwamba kwa sasa klabu malengo yao makubwa ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hivyo itakuwa ni ngumu kumwachia mchezaji huyo ambaye bado ana mikataba, yani ana mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kweli ofa imepatikana tayari, bodi inakaa kuona hatima nini haswa ambacho wakiamue juu ya hatima ya Pape Sakho, lakini wakati huo wanafikiria kufanya vizuri michuano ya kimataifa na fedha hizo ni nyingi, swala ambalo pia kwa upande wa klabu ya Simba endapo watazitamani basi wanaweza wakafanya biashara. Kwa upande wako, kwa dili la namna hii ambalo klabu ya Simba wamepata kwa Pape Ousmane Sakho kutoka ndani ya klabu ya Al Sailiya, je, biashara ifanyike, wachukue fedha, au je mchezaji huyo aendelee kusalia kutokana na namna ambavyo amekuwa na msaada ndani ya klabu ya Simba? Toa maoni yako nami nitapitia. Taarifa ipo namna hiyo.